Mtu alikuwa ameniuliza kama kuna age limit ya kufanya kazi Qatar kama house girl. Aha. Kuhusiana na age limit nimeulizia nikapata information ya kwamba at 24 wanachukua siku hizi, nowadays, siku hizi tunaongelea siku hizi wanachukua as from 24 years, as from 24 years mpaka 35 years ndo wanachukua. So from 24 years to 35 years ndo wanachukua as a house girl. Though nataka uchukue information hapo, hiyo hiyo miaka ndio ikuje kupatia ukianza kazi, but once ukiendelea na kazi hata ukifika 80 hawatakufukuza, hata ufike miaka mingapi hawatakufukuza. Na kwa nini wamechukua hiyo? I got the reason. The reason ni wanasema wali change after corona duration. Hiyo time ya corona hiyo ilipofika, wakaona wageuze kulingana na situation ambayo inaendelea, kwa sababu walisema wanapata visa vingi sana vya health, hizo vitu vya health situations za wafanyaji kazi zinakuwa complicated sana kama mtu amekuwa ame advance in age yani. So wanataka uje u advance age ukiwa ndani ya hiyo nyumba, si ati utoke Kenya ukiwa uko over 35. Wanasema ukiwa over 35 yani, kulingana inaweza kuwa uko strong yes, but hao wanasema hawataki, wanafikiria labda age yako itakuja itakusumbua na health wise yako yani. So wale ambao wamepita 35 years they can go for another work. Of course there are a lot of works ambazo zinachukua unlimited, hata kama una miaka mingapi they'll go for you, ama watakukujia ama watakuchukua ya. Alafu kuhusiana wengine walikuwa wameniambia kuhusiana na story ya kutuma email kwa website ni uongo. Mazee, this is true, this is true. Na we have evidence, mtu ambaye ametuma email na amekuja kazi. Most of the guys who are working in Qatar Airways, most of them ambao wanafanya air hostess, wale ni watu ambao wametumia email wakapata hizo kazi. Most of the people who are working Carrefour, supermarkets hawakupitia agent. So si kazi zote ambazo utapitia agent, ziko zile ambazo utapitia agent kwa sababu ya haraka haraka, na ziko zile ambazo utatumia email na bado utulie na upate kazi. Those people who are employed here as teachers, most of them they use email to get those works I mean. So usikae hapo ukaanza kuambia wenzako ni uongo, ni uongo. Kazi ziko, kazi ziko. Shida inakuja pale sasa, kama uko hapa alafu kazi umehepa kampuni, unaanza kutafuta kazi. It's very hard kampuni kuamini wewe ya kwamba itakuchukua wakati umehama kazini. Yani it's very hard sahii kampuni ikuamini ikuchukue ikupe kazi wakati naona umehama kampuni nyingine. So wao pia wanaogopa, wanafikiria labda utaenda kwa wapi kampuni yao, alafu baadaye utafanya nini, utawahepa. So that's the only difference ambayo mtu ambaye yuko hapa atakwambia hey, hakuna kazi huku ni kugumu, lakini direct from Kenya watu wanachukua, watu wanachukua. So guys, kuna wengine walikuwa wananiuliza, please KG, tuambie tutajua vipi huyu ni agent wa kweli na huyu ni agent wa uongo. Acha nikwambie some tips. Agent wa uongo, atuende na agent wa kweli, tuachane na maagent wa uongo, tuende na agent wa kweli. Agent yule realistic yule legit atakwambia registration. Most of them they ask for registration, na ukiangalia it's true, kwa sababu wana ofisi, wengine wamekodisha kwa buildings ambazo ziko center town, yani center, kama ni Mombasa, center of Mombasa, kama Nairobi, center of Nairobi. Na unaona hizo buildings zina cost a lot of money, so they need to pay money for those buildings. So ukifika sana sana watakwambia utoe registration. Most of them they take 2000 to 3000 as a registration. So atakwambia uregister na hiyo 2000 ama 3000, jina yako aiweke pale na document zako, achukue information yako ili kazi ikitokea wakufanye nini, wakuinform. So once wakisha kuinform kama kazi imetokea, unaenda. Kuna kazi ambazo zinahitaji interview na kazi zingine hazihitaji interview. So once ukishaenda, ukishafanya interview, ukipita interview utapewa offer letter. Ukipata original offer letter from the employer atabidi usign. Once ukisha sign offer letter, you are supposed to pay a half of the amount ambayo unafaa kulipa kama ile commission. Kama commission ni 150, unafaa ulipe either 50,000 ama 75,000, half of the amount. Once ukishalipa ile, you stay for less than 2 weeks upate visa yako. Na siku hizi the good thing is unaweza ukaangalia visa yako online kama Qatar, utaka kuangalia visa ya Qatar kama iko valid ama iko valid, unaenda moi.com visa printing, very easy, ama Moi visa printing, very easy, ama Moi visa inquiry and printing. So unaona hizo unaweza ukaangalia hapo ukaona, ah, visa yangu imeingia. Ukipata visa imeingia, Agent atakwambia visa imeingia, it's up to you, you pay the ticket and travel. So akishakwambia hivyo, you're supposed to unalipa ile ingine ya mwisho, ufanye nini, uende ile ambayo imebakia. That's genuine agent. But yule agent wa uongo anaweza kupata offer letter ambayo si ya ukweli, anaweza kupa offer letter ambayo si ya ukweli, ukasaini afa akakwambia leta pesa nusu. Utajuaje offer letter si ya ukweli? Kuna hizo website za hiyo offer letter ya hiyo kampuni. Ask, uliza mtu yuko huku. There's a friend of mine pia alipata offer letter Kanairo, alipata offer letter, msichana wake alipata offer letter, yani friend wake ambaye yuko Kenya alipata offer letter na akamtumia. Alipomtumia, tulijaribu kuuliza some of the people who are working in that company, but tulishangaa tukiambiwa ile kampuni mpaka imekufa, lakini offer letter zinagawanywa Kenya zile kampuni, watu wakiambiwa tu down payment ya hiyo pesa. So we have to be very very careful, very very careful.